Na uchungu mkali kwenye kifundo cha mguu wake wa kulia. Alipoushika mguu huo alihisi kwamba ulikuwa na joto la ajabu. Sikumbuki nikijikwaa wakati nilipokuwa nikitoka kwenye bwawa jana. Huu uchungu ni wa nini? Chale alijiuliza huku akisikitika kwamba mguu huo ungekwamizia harakati zake kadha wa kadha. Chale alitoka kitandani polepole. Alijikokota hadi sebuleni ambapo alichukua bilauri na kujimiminia maji ambayo yalikuwa yametiwa kwenye kuni maalum. Alipiga mafunda mawili ya maji hayo kabla ya kichefuchefu kumvamia. Aliacha kuyanywa maji na kurudi kitandani. Huko alijilaza akitumaini kuwa kiredio cha baba yake kingefanya ungwana wa kuwapa fursa ya kupata muda zaidi wa kuendelea kulala. Kiredio kilimtii Chale, lakini uchungu kwenye mguu wake uliongezeka. Uchungu huo ulipandisha kiwango cha joto mwilini na kichwa kilianza kumuuma huku kijasho chembamba kikimtiririka mwili mzima. Aliguna kwa uchungu. Thenashara asubuhi alimpata Chale akigaragara kitandani kwa maumivu ya kukata ini. Mguu wake sasa ulikuwa umeanza kufura kuanzia kwenye kifundo kuelekea kwenye goti. Alishangazwa na kuenea upesi kwa kufura huko. Moyoni alijiambia kwamba hata wakati alikuwa akianguka na kuumia akiwa mchanga, hakupata kufura namna hii. Alianza kujidadisi kuhusu kiini cha hali hiyo. Ama nilijigonga kwenye jiwe wakati nilipokuwa nikitoka kwenye kidimbwi baba alipokuja, au niliumwa na konokono? Lakini hao konokono wanatoka wapi? Kwa nini hawakuniuma wakati wote huu ambapo nimekuwa nikiogelea kwenye bwawa hili? Kwa nini hawakuwauma wengine? Wangekuwa hapo hao konokono, si akina kaka wangekuwa wameambukizwa kichocho. Sasa nitawaambia nini wazazi wangu? Mara zote wao huniambia nijihadhari. Hata walikuwa wameniambia kwamba ni mapema mno kwa mimi kuanza kushiriki uogeleaji. Mimi mwenyewe niliwaaminisha kwamba mtu huanza kukikuza kipawa chake kuanzia utotoni. Niliwaambia kwamba safari ndefu huanza kwa hatua moja. Haifai mja kuifukia talanta yake. Sasa haya ndiyo matokeo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naona dunia inanifunza. Chale alijisemea kwa uchungu na jitimai. Alikuwa anaendelea kuzungumza na nafsi yake aliposikia kiredio cha baba yake kikitoa sauti. Alijua kwamba baba yake angewaita kwa sala ya asubuhi.
Tuanze tena.
Leo ilikuwa zamu yake ya kuongoza sala. Aliulaani uchungu uliokuwa kwenye mguu wake, ingawa alikuwa amepanga kutia stahamala. Alijua kwamba uso wake ungemsaliti. Hakutarajia macho ya kipanga ya baba yake au ya mama yake yashindwe kung'amua mabadiliko yoyote usoni mwake. Kama alivyozoea kusikia kutoka kwa ndugu zake, wazazi wake walikuwa na uwezo wa kuyaona mambo hata kabla hayajatokea. Chale alijikokota hadi sebuleni. Aliketi kabla ya yeyote katika familia yake kufika hapo. Alikalia kochi lake la kawaida. Moyo ulimdunda alipomwona baba yake akiingia sebuleni.
Shamba la jirani. Alitarajia kuambiwa kwamba alikuwa amewazuia wenzake kwa nje kuchimba. Mzee Jibrili aliona wasiwasi uliokuwa nyumbani kwa mwanawe. Moyo ulimtuma kumuuliza kiini cha wasiwasi huo, lakini alijiambia kwamba wakati wa hayo bado ulikuwepo. Alihitaji kuanza siku kwa dua, si kwa kesi. Kipindi cha sala kilikuwa kifupi. Ni kana kwamba wazee wa Chale walijua kwamba Chale alikuwa anabeba mzigo mzito. Baada ya sala, Mzee Jibrili alimuita Chale na kumtaka amsogezee kile kiredio chake. Hapo Chale alitanabai kwamba siku yake ya 40 ilikuwa imefika. Aliinuka polepole akitumaini kwamba baba na mama yake wasingegundua tatizo lake. Hata hivyo, walisema wasemao kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mzee Jibrili alitambua mara moja mguu wa Chale uliokuwa umevimba. Jibrili alimwashiria mke wake kwa jicho autazame mguu wa Chale. Bi Pili alimwangalia mwanawe kwa macho yaliyojaa mshtuko. Jamani, Chale, mguu una nini? Mzee Jibrili na mkewe walitamka kwa pamoja kana kwamba walikuwa wamefanya mazoezi ya kauli ambayo wangemtolea mtoto wao. Chale aliwatazama wazazi wake tu, hakuwa na la kuwaambia. Angewaambia nini na wakati ambapo aliwatamkia neno alamsiki? Usiku wa kuamkia leo alikuwa mzima kama kigogo. Angewaambia nini na alipoaga kwenda kulala alijawa na bashasha na ucheshi wake wa kawaida. Maskini Chale, walikuumiza kwenye hiyo michezo yenu. Ama ni yale mawe unayopanda ukiwatangazia hao wenzako hizo habari zako? Mamake aliuliza maswali bila kumpa mwanawe fursa ya kujibu.
Mama na baba, alisema Chale huku mishipa ya damu ikionekana usoni mwake kutokana na uchungu aliokuwa nao. Mimi sikuumia. Nimeamka asubuhi usiku na kuhisi uchungu kwenye kifundo cha mguu. Baadaye mguu ulianza kufura hadi kufika kiasi hiki. Bi Pili aliukagua tena mguu wa Chale kuanzia kwenye kifundo hadi kwenye goti. Alikishika kifundo na kukisukuma. Karibu Chale afyatuke kama mshale kutoka kwenye kochi aliyokuwa amekalia. Ouch! Ouch! Chale alilia kwa uchungu. Mama mtu alimchukua mwanawe na kumlaza kwenye kochi refu. Yeye na mumewe waliukagua mguu wa tena kwa muda huku wakitazamana kwa hofu. Ingawa Chale alisema kwamba hakukanyaga wala kugongwa na chochote, nahisi kwamba uvimbe huu si wa kawaida. Uvimbe huu umefichwa, jambo ambalo sharti ligunduliwe na kushughulikiwa upesi. Bi Pili alikatiza kauli yake ghafla. Mke wangu, ninaona hili ni jambo la dharura. Ikiwa ukweli huu mguu umevunjika kama ninavyoshuku, atahitaji kufungwa
kitata kabla
mambo hayajabadilika zaidi. Mzee Jibrili alisema. Ndivyo mume wangu, ila ni vyema kumfanyia huduma ya kwanza. Tutampeleka hospitalini baadaye. Kumbuka kwamba leo ni Jumapili, Bi Pili alimwambia mumewe. Haya, kila mara unageuka kuwa daktari hata katika jambo zito kama hili.
Maoni yangu ni kwamba hata kama.
Tutamfanyia huduma ya kwanza. Hatuna budi kumpeleka hospitali haraka iwezekanavyo, alisema Mzee Jibril. Bipili alitikisa kichwa, ishara ya kukubaliana na mumewe. Alimtazama mwanawe hapo alipokuwa amelala kama muwele wa majuma mawili. Hakuwa na ule uchangamfu wake. Ucheshi wake wa kawaida ulikuwa umetoweka. Uso wake mchanga ulikuwa umeanza kutoa weusi. Mikono yake ilikuwa na vimbi, japo kwa kweli asubuhi hiyo ilikuwa yenye joto. Aliutazama tena uso wa mwanawe kwa makini. Aligeuka na kumtazama mumewe. Macho yao yalikutana na kuzungumziana. Bipili aliona wasiwasi uliokuwa umejiandika kwenye uso wa Mzee Jibril. Hili lilifanya moyo wake upige kwa nguvu zaidi. Kwa miongo mitatu ambayo alikuwa ameishi na mja huyu, alimjua kama mtu mwenye moyo wa jabali. Hata katika mawimbi na misukosuko ya maisha, wasiwasi haukuwa mgeni wa kawaida kwa mzee huyu. Unaweza kusema kuwa kwake wasiwasi uliandamika kama maziwa ya kuku. Bipili aliondoka pale sebuleni haraka. Alirudi akiwa amebeba maji kwenye beseni dogo na kuanza kumkanda mwanawe huku akimpoza na kumhakikishia kwamba kila kitu kingetengemea. Baada ya kumkanda mwanawe, alimpaka dawa ya kupunguzia uchungu. Alimletea staftahi na kumlisha hapo hapo sebuleni, ingawa kwa kweli hata hamu ya chakula ilikuwa inampiga chenga Chale. Baada ya staftahi, mama mtu alitaka kumbeba mwanawe Chale alishikilia kwamba angejipeleka yeye mwenyewe.
Hata hivyo,
Alimwambia mama yake kwamba huduma ya kwanza aliyompa ilikuwa imempa afueni. Isitoshe, yeye sasa alikuwa mtu mzima. Ingekuwa aibu kuonekana na wenzake akibebwa na mama yake. Bipili alikubali, ingawa shingo upande. Chale aliinuka kwa shida kutoka kochini. Alishikilia mkono wa kochi hilo kwa mkono wake wa kulia. Alijaribu kusimama kwa miguu yote miwili lakini akashindwa. Hatimaye aliamua kwamba Mungu alikuwa amempa miguu miwili ili mmoja ulipwe na mwingine ufidie udhaifu. Alisimama kwa mguu wa kushoto na kurukaruka hadi chumbani. Humo chumbani alijitupa juu ya kitanda chake. Kwa mara ya kwanza, aliamini kwamba kweli alikuwa mgonjwa. Alijaribu kulala lakini kadiri alivyojaribu ndivyo uchungu ulivyozidi. Visima vya machozi vilianza kuyasukuma machozi. Alijikaza kisabuni kuyabana lakini wapi. Hatimaye aliyaacha yatiririke yatakavyo. Chale alilia, si kwa sababu ya maumivu yaliyotokana mguuni na kusambaa kwenye sehemu nyingine za mwili. La hasha, alilia kwa sababu ya athari za ugonjwa huu katika maisha yake. Ugonjwa una nguvu, una nguvu za kufisha matumaini ya mja ya kuyazika kwenye kaburi la sahau. Chale alikuwa na ndoto. Haijalishi kwamba alikuwa na umri mdogo sana. Ndiyo, alikuwa amejiunga tu na gredi ya saba, lakini alikuwa na maono waliokuwa wanaingia chuo kikuu.
Walipokuwa wanaingia chuo kikuu,
Ule ukakamavu wake, ule upevu wa mawazo na ile azma yake. Kinyume na vijana wengi wa rika lake, Chale aliamini kwamba si lazima mtu ajifunze kutoka shuleni. Elimu hupatikana kila mahali. Hata kabla ya kuingia katika shule ya chekechea, Chale alikuwa tayari amejifunzia mengi nyumbani. Alijua kuhesabu vitu kufikia 20 bila kutatizika. Alitambua rangi za vitu mbalimbali katika mazingira yake na alijua majina ya maumbo mbalimbali. Hakika, hata ungemwambia akuchoree umbo la pakiti ya maziwa angekuchorea.
Alifahamu mengi siku hizo ambayo angepata kufanya na watoto wa umri mkubwa kuliko wake. Hii ndiyo sababu Chale hakuliona lango la gredi ya kwanza. Unaweza kusema kwamba alikiona kizingiti tu. Walimu wake, baada ya kugundua kwamba Chale alikuwa amejifunza yote yaliyotarajiwa kufunza katika gredi ya kwanza, waliamua kwamba hawakuwa na haja ya kumrudisha nyuma. Walimvusha hadi gredi ya pili. Huko pia alikamata mambo masumaku. Kilichowashangaza wengi ni kile kipawa cha Chale cha utangazaji. Hiki alikikuza mwenyewe huku wazazi wake wakimtazama. Alianza kwa kuongoza maneno akimuiga mmoja katika ya watangazaji maarufu wa kandanda. Alipohitimu umri wa miaka 5, Chale alikuwa na uwezo wa kutangaza michezo kwa mvuto wa ajabu. Chale alipolala kwenye kitanda cha uwele, alihisi kama aliyepoteza meno. Aliona ile ndoto yake ya kuwa mwanahabari mashuhuri aliyemiliki shirika lake la utangazaji kama mjomba wake ilimdondoka kutoka kiganjani mwake.
Endeleeni.
Aliwaona wenzake wakiwa wamevaa sare zao mpya na kuelekea shuleni huku yeye akibaki nyumbani kuuguza mguu huo asiyojua kipaji wala kisomo cha kuumia kwake. Haya yalimuumiza Chale zaidi. Alitamani kuona uchungu huo ukiyeyuka kimuujiza ili arudie hali yake ya kawaida. Akiwa katika ziwa hilo la mawazo, Chale alisikia mgoto hafifu kwenye mlango wa chumba chake. Alimkaribisha mama yake. Mama mtu alimletea kikombe cha uji na kukiweka juu ya meza ndogo iliyokuwa ubavuni mwake. Alimwamsha Chale na kuanza kumnywesha uji. Chale alikuwa amenywa la kwanza, la pili na la tatu, kisha akahisi kidunde kidogo kikipanda polepole hadi kinywani mwake. Ghafla alishtukia amemwaga uji wote aliokuwa amenyweshwa na mama yake. Tendo hili lilimtia Bi Pili wasiwasi zaidi. Alitazama mwanawe na kuona kwamba kamwe hali yake haikuwa shwari. Alikishika kipaji cha Chale. Kilikuwa na joto mithili ya kaa la moto, karibu uso wenyewe ukichome kiganja chake. Alifadhaika sana. Aliyaona maisha ya mwanawe yakimponyokea hapo hapo machoni mwake. Mara ya mwisho alipomwona mtoto huyu katika hali hii ni wakati alipougua ugonjwa wa surua. Wakati huo Chale hakika alikuwa amechungulia kaburi. Majirani walinong'ona kwamba Chale alikuwa na kuotiwa sana, lakini Mwenyezi Mungu alimwokoa kutoka kwenye kinywa cha ugonjwa huo wa utotoni. Sasa hii ni dalili gani? Mguu huu unakuja kumnyakua mwanangu mchanga hivi, hata ubwabwa haujamtoka shingoni. Bi Pili alilalamika mawazoni. Pole kwa maumivu mwanangu, itabidi tukupeleke hospitalini sasa hivi. Tukikuacha ulale hapa bila ushauri wa daktari huenda tukajuta baadaye. Majuto ni mjukuu, Bi Pili alimwambia Chale. Saa 1:30 usiku aliwapata mzee Jibrili, mkewe na Chale kwenye kituo cha afya cha Manguzi. Hiki ni kituo cha afya kilichokuwa kimejengwa miaka 3 iliyopita kutokana na ile sera ya serikali ya kuboresha afya ya umma na kuhakikisha kwamba kila raia anapata matibabu kwa bei nafuu. Ni kituo ambacho kiliwaletea afueni ya maisha wanajamii wa Kaoleni. Kituo hiki kilikuwa na huduma mbalimbali muhimu, zikiwemo huduma za maabara. Madaktari waliweza kufanya uchunguzi wa vyanzo vya baadhi ya magonjwa. Mzee Jibrili na mkewe walimsajili mwanao na kukaa kwenye foleni ndefu kungojea kumwona daktari. Baada ya muda mfupi, nesi aliwashauri waingie kwenye chumba cha kufanyiwa vipimo vya kimsingi kabla ya daktari kumwona Chale. Mzee Jibrili na mkewe walimshika mwanao na kumtembeza hadi kwenye chumba cha muuguzi.
Hapo muuguzi alimwekea kipima joto kwenye kipaji chake. Alipokitoa kipima joto hicho, macho yake yalionyesha wasiwasi, lakini alijizuia haraka kabla ya kuonekana na wateja wake. Kiwango cha joto kilikuwa juu sana. Alimshauri Bi Pili amvue mwanawe fulana ambayo Vipimo vingine havikuonyesha hali ya kutia wasiwasi. Mapigo ya moyo yalikuwa ya kawaida na uzani wake uliafikiana na umri na umbo lake. Muuguzi aliwaashiria warudi walipokuwa wameketi kungojea zamu yao ya kumwona tabibu. Chale Jibrili, sauti ilisikika kutoka kwenye chumba cha kuhudumia wagonjwa. Kabla Chale hajaitika, wazazi wake walimshika mikono na kumwelekeza kulikotokea sauti hiyo. Daktari alimwamkua na kuwakaribisha. Aliutazama mguu wa Chale ambao sasa ulikuwa umevimba na kuanza kutoa weusi. Alimuuliza Chale kilichotokea. Chale alimweleza daktari habari zote, kuanzia kuogelea, wenzake kuondoka haraka walipomwona mzee Jibrili, kuanza kuhisi uchungu usiku na kuletwa na wazazi wake kwenye kituo hiki cha afya. Daktari alishangazwa sana na weledi wa kijana huyu wa kutoa maelezo. Lo, sikutegemea kwamba ungeweza kujieleza kwa uwazi na ukakamavu namna hiyo. Sauti yako inanikumbusha sauti ya mtangazaji fulani hapa nchini, daktari alimwambia Chale huku akimshika begani.
Endeleeni.
Chale alifurahi sana kusikia hivyo. Kumbe hata huyu anajua nitakacho maishani, Chale alijiuliza kimoyomoyo huku akitabasamu. Daktari alimlaza Chale kwenye kitanda. Alichukua stetoskopu yake na kumpima Chale. Alikiweka kipimamwili hicho kando na kubinyabinya mguu. Chale aliuvuta mguu wake kiasi. Daktari akaelewa kwamba alikuwa anahisi uchungu. Baada ya kuridhika na uchunguzi, daktari alimtoa Chale kwenye kitanda na kumketisha kwenye kiti kilichokuwa karibu na Chale. Nimechunguza kijana huyu, mguu hauelekei kuwa umeteguka au kuumia kwa namna nyingine yoyote. Umevimba tu. Tutahitaji kumfanyia uchunguzi wa kina ili kubainisha kiini cha kuvimba huko. Inaonekana kwamba tatizo hasa liko kwenye kifundo na sehemu yote inayounganisha wayo na muhuri. Kuvimba kwa goti na muhuri huenda ni athari za tatizo kwenye kifundo. Hata joto hili jingi linasababishwa na kufura huko. Kwa sasa nitawapa dawa ya kupunguza maumivu na joto. Nitawapa pia barua ya kumpeleka kwenye hospitali kuu ya kaunti ili afanyiwe uchunguzi wa kina zaidi na kupewa matibabu yafaayo. Huenda akahitajika kulazwa hospitalini ili kurahisisha kupata vipimo na kushughulikiwa kwa dharura, daktari aliwaambia wazazi wa Chale. Wazo la kulazwa hospitalini lilimshtua Chale. Hata hivyo, alijiambia kwamba heri kulazwa hospitalini kuliko kuzikwa kwa ndoto yake ya utangazaji. Isitoshe, uchungu uliokuwa unamtafuna haukumpa hata sekunde ya kubisha. Aliwatazama wazazi wake. Macho yao yalimhakikishia kwamba huo ndio uliokuwa uamuzi uliofaa zaidi wakati huo. Walimuinua kutoka kitini, wakamuaga daktari na kuelekea kwenye kidirisha ambako kulikuwa kunatolewa dawa. Kule nyumbani Chale alitamani jua lichomoze kabla ya wakati wa kawaida. Dawa alizopewa na kupunguza maumivu zilikuwa jino la pembe. Zilimtuliza kwa muda tu halafu mguu wake ukaanza kupitwa zaidi. Hata Jimbi wa kwanza alipotangaza mapambazuko ya siku mpya, Chale alimshukuru Maulana kwa kuona kwamba msaada wake ulikuwa karibu.
Gari ambalo lilikuwa limewabeba Chale na wazazi wake liliwasili kwenye hospitali kuu ya kaunti saa 2:30 asubuhi. Ilikuwa safari ya saa 3 bila kusimama popote. Mzee Jibrini alishukuru Jalali kwa kuleta msamaria mwema aje kusaidia kumleta mwanawe hospitalini. Wangekuwa wanatumia gari ya abiria wangechukua zaidi ya saa 4 kutokana na kule kusimama katika kila kituo
Yake wa kubembeleza wateja.
Kule nyuma Chale alikiona kibao kimeandikwa jina la hospitali. Alijaribu kulisoma jina hilo kwa shida kutokana na uchungu wa ghafla uliomshika alipoliona lango la hospitalini. Hatimaye alilitamka kimoyomoyo, Hospitali Kuu ya Kaunti ya Ahero. Licha ya maumivu aliyokuwa nayo, aliuhisi utulivu kwa ajabu moyoni mwake. Alijaribu kutoka garini lakini akashindwa. Wazazi wake walimshika na kumtoa kwenye gari. Chale, mwana kwa kutokana kuonekana ugonjwa mahututi, alijitegemeza kwenye mti uliokuwa karibu na mlango la hospitali na kusimama kwa mguu wake wa kushoto huku akiinua mguu uliokuwa umevimba kiasi. Mzee Jibrini alishukuru dereva wa gari na kumuaga. Alipotea ya kumbebea mwanao. Lango la hospitalini hiyo lilimkumbusha Bipili mengi na kumfikirisha sana. Hapa ndipo alipojifungulia mtoto huyu. Hapa ndipo ambapo nusura
Amempoteza mwanawe huyu kwa ukambi.
Sasa ndiye huyu tena, kaandamana na mwanawe huyu na baba yake. Hivi ndivyo walivyoandamana wakati walipomtoa Chale hospitalini akiwa kilaika. Hivi ndivyo walivyoandamana wakati walipompeleka hospitalini alipougua surua. Hivi ndivyo walivyoandamana waliporuhusiwa kwenda nyumbani baada ya tabibu kuwaokolea mwanao kutokana na ugonjwa huu hatari wa kuambukiza. Katika lango hili ndipo alipoinulia macho yake na kumshukuru Mungu kitoto chake kilipopona ukambi na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Alimshukuru Mungu kwa kuwezesha nchi yake kudhibiti ndwele hatari kama vile ukambi na polio. Je, wakati huu heri itawafuata au wataandamwa na shari? Madaktari watafanya udodosi ufaao na kuamua kinachomsumbua mwanao. Kinachomhangaisha mwanao kitadhihirika humu humu nchini ama watalazimika kuabiri chombo cha angani ili kutafuta tiba ughaibuni. Mwanao atapona. Je, ikitokea kwamba watahitaji kutafuta matibabu huko ughaibuni, watatoa wapi pesa za kugharimia matibabu hayo? Maswali haya yalimfurika Bipili akilini. Akawa haoni wala kusikia chochote.